Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, shekhe, endelea kutufundisha elimu ya tiba, kwa sababu elimu ya tiba watu wengi hawaijui. Wengi wanafanya lakini haya mambo hawayajui. Sasa wengi wamekuwa wakinipigia simu kutoka nchi mbalimbali kwamba tusomeshe elimu ya tiba, endelea kutupa vitu kama hivyo, sisi tunapenda. Na inshallah mimi nitatoa, na mimi nimetoa ahadi kwamba nikipata nafasi ndogo kama hii basi siwezi kuiacha bure bure, nitatoa ili watu wapate elimu. Katika somo la leo nitasomesha somo moja tu, somo la kuwaita viumbe ili wakuletee hela, somo la kuwaita viumbe ili wakuletee pesa wewe, kwa sababu kuna viumbe wanaitwa makhudamu Rahman. Katika Qur'an Allah amewasifu sana makhudam. Qur'an yenyewe imeeleza kuhusiana masala mazima makhudam, hata vitabu vyenyewe vimeeleza, hadithi za Bwana Mtume Muhammad zimewaelezea hao makhudam. Sasa makhudami kuna level ukifikia Allah anakupa, lakini sasa kwa wale watu ambao hawajafikia level hizo na wanataka wafikie level hizo za kuwa wakiwaita makhudami wanakuja, basi inshallah nitakupa njia ya kufanya ili na wewe upate makhudami. Wale makhudami watakuwa kazi yao ni kukulinda wewe, lakini pia watakuletea hela. Yaani kuna viumbe ambavyo ni mfano wa majini, watakuletea hela. Kwa ukitaka kuita viumbe ambavyo vije kwa ajili ya kukupa hela wewe, inshallah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Tayib, kuna kitu kinaitwa riadha. Katika tiba kuna kitu kinaitwa riadha. Riadha maana yake unakaa ndani kwa muda wa siku kadhaa bila ya kula vyakula ambavyo vyenye roho. Mfano, hutakiwi kula nyama, sawa? Hutakiwi kula samaki, hutakiwi kula kuku, hutakiwi kula bata. Yani kile kile unajua kama hichi chakula kina roho, mfano wa nyama, hutakiwi kula. Hii ndio inaitwa riadha. Kwa wewe ukitaka upate viumbe ambao wanakuletea pesa nyumbani kwako, basi lazima ukae riadha. Riadha hii utakaa vipi? Tayeb, tafuta nyumbani kwako kama kuna chumba ambacho kitupu, hakina mtu wala hakina vitu, kiko chumba kitupu na hakina kitu chochote. Kaa ndani mwako mle kwenye chumba kile kwa muda wa siku 7. Kwa siku 7 hizi utafunga, ina maana ufunge siku 7. Funga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Siku 7 unafunga asubuhi, jioni unafutari kama kawaida. Unafunga kesho asubuhi, jioni unafutari kama kawaida. Unafunga asubuhi, jioni unafutari. Siku 7 mfululizo. Tuko pamoja? Kwa ukifunga leo, sawa, ukifunga leo, funga leo, funga kesho, yani zile siku 7 zifuatane. Lakini sasa unapofunga ndani ya siku 7 usile chakula chenye roho, mfano usile nyama ya ng'ombe, usile nyama wala usile samaki wala usile nyama yoyote ambacho hichi chakula chenye roho, yani wale wadudu au wanyama ambao wanachinjwa kwa ajili ya kula. Kwa ndani ya siku 7 hizi unatakiwa ukae riadha. Riadha maana yake ni kuacha kula chakula chenye roho. Kwa utafunga siku 7, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita mpaka siku ya saba, hali ya kuwa huli nyama ya ng'ombe, huli samaki, huli nyama ya aina yoyote, chakula chochote chenye roho hutakiwi kula. Tuko pamoja? Kwa ukifunga leo siku ya kwanza, hakikisha usile vyakula hivyo. Ukifunga kesho siku ya pili mpaka siku 7 zote. Tuko pamoja? Na hizi siku 7 ukifunga, ikifika wakati wa usiku, siku zote ingia katika chumba chako hicho ambacho umekiandaa special, kisha utasoma sawa aya hii, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Utaisoma aya hii kipande hichi tu mara 1000. Ina maana kama umefunga leo mchana wote huu mpaka jioni, sawa, usile vyakula vyenye roho, mfano wa nyama. Na ikifika usiku, ingia kwenye chumba chako hicho ambacho umekiandaa, kisha some aya hii mara 1000, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala kulli shay'in, mara 1000. Ukimaliza kusoma aya hii mara 1000, sawa, na kesho hivyo hivyo isome kipande hicho mara 1000, na kesho kutwa hivyo mara 1000, mpaka siku saba zote, kwa utapata 7,000. Huku umefunga siku saba, huku umekaa riadha, huli vyakula vyenye roho, na huku umesoma aya hii mara 1000. Tuko pamoja hapo? Ikifika siku ya saba, sawa, utaingia kwenye chumba chako. Baada ya hapo, ukishaingia kwenye chumba chako, utachukua udi wa vijiti ule. Kuna udi ule, kuna ule ubani wa vijiti, ubani ule wa vijiti au udi, sawa. Utachukua vijiti vinne vile. Ukishachukua vijiti vinne, kila kijiti kimoja utaweka kwenye pembe, utachomeka pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu, pembe ya nne katika chumba chako. Kwa pembe nne zile za nyumba yako utachomeka udi wa kijiti katika pembe zako nne. Ule udi uko unafuka moshi unawaka, sawa. Alafu utasoma suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Hii ni siku ya saba. Utachukua udi wako utaweka pembe nne zile za chumbani kwako, wewe umeelekea kibla, kisha soma suratul Jinni mara 21 siku ya saba hiyo. Ukimaliza hapo, kisha muombe Allah, ya Rabbi, nakuomba waje makhudam, nakuomba waje viumbe. Maanake unachoma pale udi wako kwenye chetezo, unatia nia zako, ya Rabbi, nakuomba waje makhudami, waje viumbe ambao wewe mwenyewe umewachagua. Kwa zile pembe nne zile za ndani kwako zitakuwa zinafuka moshi udi ule, sawa. Na pale wewe unachoma bukhuri zako zile udi, yaani unachoma udi wako na ubani wako, kisha naomba ya Rabbi, mimi nakuomba nijalie waje makhudami, waje viumbe kupitia hivi ndivyo kufanya vyote. Kwa ukifunga, kwa unafunga siku saba, hali yako uko riadha, una chakula vyakula vyenye roho, na kila siku wakati wa usiku unaingia kwenye chumba chako hicho unasoma aya hii, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, mara 1000. Ikifika siku ya saba, chukua udi wako wa vijiti, chomeka pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu, mpaka pembe nne zote za chumbani kwako, unafuka moshi. Kisha chukua chetezo chako, tia nia kwamba ya Rabbi, kupitia dua hii na hii riadha yote kufunga siku saba, na kuomba uniletee makhudami, uniletee viumbe ambao wewe mwenyewe umewachagua ya Rabbi. Kwa pamoja. Ukimaliza hivyo tu, soma suratul Jini mara 21. Suratul Jini mara 21. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakuja viumbe, na viumbe wale wakija watakuja kwa sura ya kutisha, eh? Sura ya nuru, ile nuru yake mpaka unaogopa wewe uliko ndani, lakini usikimbie, kwa sababu ukikimbia unaweza ukapata madhara. Pamoja, umedhamiria kufanya kitu hichi, basi usiwe mwoga, usikimbie. Wakija wale viumbe pale watakuuliza unataka nini. Sasa hapo ndio utataja shida zako, na wale watakutekelezea shida zako kupitia amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wakija wale viumbe pale watakwambia una shida gani, unataka kitu gani. Umetumwa na Allah waje kwako wewe kuja kukutekelezea shida zako, na Allah kawatuma, na Allah atakupa inshallah. Fanya hivi ndani ya siku saba mfululizo, uone maajabu yatakayotokea inshallah. Kheri, Mwenyezi Mungu akufanyie pesa ufanikiwe. Na unaweza kusema hiyo sio shirki. Hapana, sio shirki. Ukitaka ushahidi, nenda katafute kitabu kinaitwa At-Tahdhirat. Kitabu kinaitwa At-Tahdhirat, utapata haya yote. Kitabu kinaitwa At-Tahdhirat, utapata haya yote kwenye kitabu hicho. Mambo ya riadha yote utapata kwenye kitabu hicho, katafute na utayapata insha Allah. Ukihitaji kufanyiwa vitu kama hivi wa tiba, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo nimeziweka, nitumie SMS WhatsApp ili nipate kufanyia mwenyewe. Kuna mambo mengi, mambo mazito sana. Weka namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp popote ulipokuwepo, basi nitakufanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ndio darsa yetu ya leo, na hii ndio faida yetu ya leo, na hii ndio zawadi yangu kwenu nyinyi kwa siku ya leo. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitumie SMS ili tuweze kuzungumza, nikufanyie tiba kama hizi, ili Allah kufanyie pesa ya kufungue vifungo ulivyofungwa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.